Hello, karibuni tena na leo ninafanya video kuhusiana na je, mwanafunzi au ukija kama mwanafunzi Sweden unaruhusiwa kufanya kazi? Je, inaruhusiwa mtu akija kama mwanafunzi Sweden kufanya kazi? Jibu la swali hili au ya watu wamekuwa wakinifanya sana DM, wakinifuata sana DM, so ni ndio, unaruhusiwa kufanya kazi Sweden ukija kama mwanafunzi, lakini under few conditions, na ni condition chache. Unatakiwa ili uweze kufanya kazi full time, unatakiwa uwe umefikisha credit 30. Ila kabla ya hapo una uwezo wa kufanya kazi lakini isiwe ni full time, na unatakiwa uwe chini ya visa ya wanafunzi. Lakini ukitaka uhame kabisa kutoka visa ya wanafunzi kwenda visa ya kufanya kazi, unatakiwa umeshasoma semester nzima. Hiyo ndo condition kubwa zaidi. Na watu wengi ambao ni watu wanafanya opportunity za ambao wenyewe wamekuja ki opportunity zaidi, wanachofanyaga anakuja akifika ile semester anakomaa, ile semester ya kwanza anakomaa na hakikisha amefagia kila kitu. Alafu baada ya hapo ana submit, I mean, anakuwa ameshamaliza, mwisho wa siku anaenda kutafuta kazi full time. Kwa anahama visa ya wanafunzi ya anarudi visa ya kufanya kazi. Lakini ukishafanya hivyo, mwajiri wako anatakiwa kuombee visa ya kufanya kazi. Na kuombee visa ya kufanya kazi na requirement za kukuajiri ziwe zinaendana na requirement za uhamiaji. Kwamba tunataka kima cha chini kiwe hiki, kima cha chini hivi. Kwa hiyo kuna requirement nyingi sasa hivi zimekuwa zikiwa updated. So mtu unatakiwa mjue hivyo. Hiyo ndo main, main, main requirement. So inaruhusiwa. Lakini kama unaitaka shule yako na kama unaona nini ni vizuri. Mimi kama mimi kwa mfano simshauri mtu kama umekuja labda kusoma na labda shule yako unaitaka, sikushauri ukaacha shule kwenda kufanya kazi. Au kama ukiweza kabisa ukijitahidi fanya vyote. Lakini ndio hivyo. Kwa hiyo hiyo inawezekana. Lakini ukiwa haujafikisha credit 30 na unataka kufanya kazi, utatakiwa kurudi, yani ili waweze kufanya maamuzi, kufanya decision, utatakiwa urudi nyumbani kwenu ndio wafanye uhamiaji, wafanye decision ya kwamba huyu mtu anaweza kafanya kazi hapa. Lakini kama ukiwa umefikisha, kwa hiyo ndo faida ya kufikisha credit 30. Kufikisha credit 30 unakuwa una uwezo wa kuomba hapa hapo, ukiwa hapa hapa hauondoki, utaombea hapa hapa permit yako ya kazi au visa yako ya kazi, alafu hauondoki, unabaki hapa hapa unaomba, mwisho wa siku watafanya maamuzi ukiwa hapa. Lakini ukiwa hujafikisha credit 30 itabidi urudi. Alafu ukirudi sasa ndio wenyewe waamue kukupa au wasikupe. Na ukirudi ni changamoto nyingine, ukirudishwa nchini kwako kwa ajili ya kwamba umepata kazi, na kwa sababu umeipata hiyo kazi unataka uendelee na kazi uache shule na haujafikisha credit 30, utapata changamoto kwa sababu ukirudishwa kule wanaweza kaamua kwamba uje au wakaamua usije. So hiyo ndo faida ya kufikisha credit 30 na ndo hiyo main requirement. Lakini condition nyingine, ukijichanganya ukaendelea kufanya kazi wakati huo wewe unatembelea mwamvuli wa wanafunzi, na hapo unatembelea mwamvuli wa wanafunzi lakini hauja apply nanili, haujakuwa enrolled chuo. Yaani kwamba nimemaliza credit 330, alafu mimi naendelea kufanya kazi work permit, mwajiri wangu hajani labda hajani hajanini no but yeah, unaendelea hafu hauko enrolled. Yaani ninapomaanisha kwamba haujajiandikisha chuo kwamba kozi fulani nitakuwepo, lakini unaendelea kufanya kazi, unajiwekea changamoto baadaye, inaweza kukuleta changamoto wakati wa kuanza kuomba visa yako baadaye. So ni vizuri ukafanya hizo, ukafata hii main hii ukaimaliza, alafu itakuwa imekurahisishia mambo mengi kama unataka kufanya kazi huku unasoma au kama unataka kuchange visa ya kazi kwenda ya shule kwenda ya kazi. Lakini pia unatakiwa ujue kwamba siku ambayo unaenda kuomba mambo ya permit sijui nini, itafikia mahali watataka kuomba matokeo yako ya kuprove kwamba ni kweli umefikisha hizo credit 30 na unataka uendelee kufanya kazi. Hiyo pia unatakiwa ijue sana. Ila wakiona kwamba haukufikisha credit 30 na ulifanya manyuba manyuba hapo, wataona haukufata sheria.
Kwa hiyo unaweza ukawa uko more likely kuwa kufukuzwa. Hiyo unatakiwa uijue. Lakini pia kitu ambacho naweza nikakwambia kwa watu ambao labda ukiwa ni mpambanaji sana na unataka kufanya kazi huku ukiwa mwanafunzi, una uwezekano wa kupata kabisa kwa mwaka, kwa mwezi krona 8,000 mpaka krona 10,000 na mpaka zaidi kama mwanafunzi, inategemea tu na ulivyochangamka. Ambapo krona 10,000 na tuseme krona 10,000 ni kama inaweza kwa Tanzania inaweza ikawa labda kama 2,400,000 hivi, na hapo kama ni mtu umekuja labda kwa scholarship bado na ile hela nyingine. So yeah, ni wewe tu kuchangamka. So inawezekana kama mwanafunzi kufanya kazi Sweden, inawezekana kabisa, lakini vigezo na masharti kuzingatiwa. Huwa tunasema hivyo Tanzania, right? So yes, ndio hicho nitaka kuambia. Asanteni na endeleeni kunisupport. Video nzuri zinakuja, madini mazuri yanakuja YouTube. YouTube channel yangu ni Olikeke Swahili. Subscribe huko ndo nitakuwa na post video full time. Na nimeposti video na nitaposti video ya masuala ya kazi. Je, ni rahisi kazi kupata? Ni rahisi kiasi gani? Yes. So ndo hivyo vitu nilipenda leo kuwajulisha. Asanteni sana, nawapenda, muwe na jioni njema.